Unanawa maji ya nini bana? Yaani wewe nawe ukosege excuse, mara maji mara sijui zawadi, wewe vipi?
Bwana, subiri tu.
Bwana, kuna watu kwanza tuone.
Watu gani?
Sio waliotangulia mbele.
Achana nao.
Sijui.
Mbona sioni chochote?
Hebu acha utani, sio masiala. Mimi kuna mtu nimemuona kasimama pale. Mimi sijui ni nini lilidude leupe hivi. Hamna bana kweli, sasa mimi nakudanganyaje?
Mimi mbona sioni kitu bana? Naomba. Hebu tuliza, mbona wengi wewe?
Wewe mwenyewe, mimi nataka nirudi home. Ah, mimi nitarudi home. Bana tena watu acha.
Wewe twende.
What happened now? Hey.
Tulieni sasa. Ndio mnakuja taratibu. Sikilizeni ama tuondoka mji. Wewe nini tulia wewe vipi hata makelele sikilizeni mimi na tulia.
Haitakiwi
Tuli?
Mwanangu
Tulia wewe maelekezo.
Maiti unaiacha kama hivi jamaa.
Ah,
Miwani utavaa baadaye.
Kama
Why? Hakika huko tukojipo watu kuna vitu vya ajabu.
Kichwa kinaniuma.
Acheni masiala mjua wanangu wa nyinyi. Nyinyi mchukue masiala hata kwa boy. Mjui nini? Wapi sikilizani?
Wewe ni huko basi. Eh? Mnakaa mnazozana vitu vyenyewe vidogo hivi ndio mnakaa mnazozana kama watoto wadogo. Acheni mambo yenu bana.
Vitu vidogo hivi.
Kama ni mtu mwema wewe
Sikiliza. Ah, mambo unataka mwanangu.
Yeah.
Wewe mwanangu unaona kabisa maelekezo yale mwanangu.
Maelekezo gani kama Sikia.
wewe mwanangu?
Sitaki mniamulie kwa mimi. Naomba
Sisi tumetoka na wewe
Sikia.
Wewe mchekini mshikaji.
Oya mwanangu.
Wewe unaenda tena huko mwanangu wa mwanangu mwanangu.
Menuka kweli mwanangu.
Ah, sio poa mwanangu.
Kamzima.
Mzimu unanichekesha huu. Oh, mwanangu mzimu unachekesha huu mwanangu.
Hizi
Mzimu kama hivyo.
Huyu kashapo. Huyu kafa inabidi sio kusikiliza. Nikigusa hapa mmeenda. Mimi nataka
Mwanangu sikia wewe. Poa hapo sikiliza bwana demu huyu mwanangu.
Analisi.
Sema kipala nini hapo? Kwa sikia. Kizo kale kademu achukue shida yako mwanangu.
Hapo
Acha tamaa wewe, si una mke.
Kinwano mwanangu.
Afu wewe mwanangu wewe sikiliza. Basi.
Tulieni kwa tusiangalie bangi, tupo kwenye msala.
Hakuna cha msala, sikiliza.
Hakuna cha msala.
Mwanangu sikiliza.
Mwanangu, unaweza kusema tu
Vipi?
Mwanangu, hapa cha kufanya unajua nini? Hapa hamna cha kusema kutafuta namna, hapa cha kufanya ni kufunga na kusali tu. Unajua tukisali ndio tutatoka kwenye msitu.
Imani yako itakuponza mwanangu.
Mungu anasema ukimtumaini utapona. Tusali.
Upone wapi mwanangu? Wewe sikiliza.
Mwanangu tusali. Kwanza hivi vitu ungeacha. Yaani hivi vitu ndio vinaleta wazimu. Hichi ndio kinacholeta wazimu.
Niache. Wewe naona wewe umesha.
Oa Fiedi, hichi kitu ndio kinacholeta wazimu. Oa.
Niache. Oa tulia.
Sikia. Fanya hivi. Kaa.
Wewe
Sikia. Mungu anasema ukimtegemea utashinda na ukimtumainia utaweza. Oa, sikia.
Wewe sikiliza.
Oa sikia. Kwanza tufunge macho. Funga kwanza macho tuombe.
Haina noma.
Funga macho sasa. Alafu hicho weka pembeni kwanza. Mungu haji kwenye vitu kama hivi. Oa, Fiedi. Mungu kwenye hivyo vitu hayupo.
Basi kila mtu na imani yake, sawa? Funga macho tuombe. Asante Mungu kwa nguvu zako na uwezo wako. Asante Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Tunakuomba Mungu uweze kutusaidia sisi wana wako tuweze kutoka katika huu msitu. Mchawi yoyote na kuinywa damu yako ana uzima wa milele. Shuka mahali hapa, shusha moto Jehova, shuka, saidia watoto hawa, wakusanye wenzetu walipo, uweze kuwarudisha. Mungu Baba, tunakuomba Mungu, tukiamini yote, tunakuomba ushushe, shusha moto, shusha malaika, shusha uwezo wako Mungu, shusha ako katika tatizo hili, msaidie pia na kijana huyu katika matatizo yake, naomba msaidie Mungu, aache kuvuta viji anazovuta, aache kuvuta sigara, umuinue, umtoe katika zizi hili. Mungu, Mungu, nasema shuka, shuka, shuka Muumba, shuka, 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 Jesus, Jesus, Jesus. Oh, oh, hallelujah.
Unaelekea wapi? Usiogope, sogea hapa. Usiogope, sikufanyi chochote, sogea kaa. Usiogope, huko ulikotoka umekosea kitu.
Jamani, mimi sijakosea kweli, sijakosea mimi, hata sikumbuki.
Hujakosea.
Mimi naomba nirudi nyumbani.
Tulie basi, tulie. Aliyekosea ni mchumba wako. Hey. Na unajua kwa nini ametoweka?
Mimi sijui jamani, mpenzi wangu ameondoka, ila mimi nataka rudi nyumbani. Nisaidie basi mimi nirudi kwetu. Mimi mamangu anategemea mimi ndo mtoto wa mwisho.
Kweli yaki mpenzi wako kabeba hazina, hazina ya miungu. Hiyo hazina hatujui ilipo, lakini mpenzi wako ndiye aliyeibeba, na wote, yaani mnaenda wote. Nimeongea na wakuu, wamesema ya kwamba hamruhusiwi kusogeleana hata kidogo, wala kushikana mikono. Umeelewa?
Ndio, mimi nimekusikia.
Endapo mtakosea masharti, mnaondoka wote, mnapotea.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Oh, baba. Baba.
Tena wapi ndugu zangu?
Baba. Oh, wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngaji vipi tena huyu?
Amina. Ndugu zangu.
Baba.
Baba nakwambia bwana, nilikotoka ile imekuwaje? Oya. Wewe.
Unajua huyu michosho sana huyu.
Ah, mwanangu. Maelekezo gani? Asija kama mzee wa moto.
Baba.
Kwanza nikae.
Sasa mchungaji.
I say. Acha.
Baba, kabla ni
Oya.
Uko peku.
uko peku.
Mwanangu, si viatu kwanza ni.
Huyu viatu kaacha kule chini.
Songa.
Anajikuta imani zake zina huyu. Huyu ndo alotosababisha tubaki humu ndani.
Zimezidi. Ndoka tu.
Wanaitwa kina Su wale hawapo. Pisi yako haipo, sijui iko wapi. Huyu.
Amwele.
Maswala ya bwana bwana huyu.
Mwanangu Fiedi, anakwambia
Unasema nini? Ngoja kwanza nimzingatie maelekezo fulani hivi hapa.
Maelekezo gani? Basi hapa ndo yale tena ya nani yale. Mwanangu utakuwa umesaidia sana. Mungu ndo anaelekeza vitu kama hivi, tupendane. Hapa umenisaidia. Sana. Sasa Fede, baada ya kuachana kwanza pale ulielekea wapi? Mimi nimetoka zangu huku yani.
Mimi ndugu yangu.
Mwanangu.
Yaani ile dude lilipotokea pale hata sielewi.
Yaani hapa sielewi.
Kwanza ile dude limetokea picha lina. Nyinyi hamjakutana mazegezege.
Yaani mwanangu, unajua mpaka sasa hivi sielewi mwanangu Kipala yuko wapi.
Mniulize vizuri. Tena mimi ndo nammiss mwanangu angekuwa hapa tushalipwa kitu alafu na bangi zote anazo yeye. Tulipiga mahesabu yana baki na mchumba sisi tunaondoka na zile mali. Lakini mpaka sasa hivi hatuelewi. Sasa sikilizeni. Mimi wanangu hapa kichwa mimi kishapagaa mimi sielewi.
Yaani mimi kichwa kimepagaa mpaka kofia imepotea.
Kwa hapa mfikirie tunafanyeje?
Poa.
Unajua yani
Sio wewe tu mwanangu, hata mimi kofia sina, headphone sina, earphone sina.
unajua mimi ndo sielewi.
Sasa sikilizeni ndugu zangu. Unajua Mungu anasema
Kaanza kuleta imani.
Kashaanza tayari.
ukitaka ufanikiwe siku zote penda kumtumaini.
Kwa mwanangu Fyedi.
Unaona? Kwa hiyo tukisema sisi tukae hapa tuongelee mambo ya mabangi, hapana. Kwa cha kufanya hapa ni kusali, kuomba ili tuweze kutoka katika hili jambo.
Baba.
Tuomba mpaka saa ngapi hapa? Tuomba mpaka saa ngapi?
Hapa tuomba mpaka saa ngapi?
Wanasema kwa imani mtapona.
Kupona sio shida.
Ukisoma Zaburi 23 inakwambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ah, kwa hapana tufunga.
Yaani popote Mungu yupo. Kwa hiyo tusamanini, naomba tuweke tena maombi. Yasije akawa ametokea kama kule.
Sikiliza mchungaji.
Tuweke maombi, tusali.
Mchungaji sikiliza. Swala sio kusali hapa, swala ni tunatokaje humu ndani.
Tunatokaje? Kutoka humu ndani tunatoka baada ya kusali. Bwana anasema katikati ya wawili watatu mmoja, mimi nipo katikati yake. Kwa hiyo tukisema tukae humu ndani kuongea mishe za mambo ya kutoka, hapana. Ila tukimrudia Muumba wa mbingu na dunia, akatusikiliza, akatuokoa, akatupa neema, akatupa baraka, tunaweza kutoka. Kwa hiyo tufunge macho tuombe. Tufunge macho tuombe.
Wewe bwana, hebu sikiliza. Nyinyi wewe hebu sikilizeni. Mimi naona nyinyi hapa tunatabishana mpaka kesho. Sawa eh? Mimi na mawazo.
Ngoja
Sawa eh? Unajua jicho na moshi ni vitu viwili tofauti.
jicho
Na jicho. Sawa eh? Jicho na kitunguu ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi na wazo. Unaijua bangi? Yaani bangi na mzimu aka mchawi ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi mawazo yangu, yaani mimi mawazo yangu, tutafute bangi popote ilipo, tuiwashe, tuvute, hata jini likitokea hapa sasa hivi linakimbia. Ndio mawazo yangu sasa hivi, ili tutoke humu ndani, tutafute bangi popote ilipo.
Hiyo
Nyie ndugu zangu,
Umeona?
Ndio mwanangu
sikilizeni niwaambie.
Ah, umeona mchungaji? Wewe uzungumzaji pointi.
Sikilizeni ndugu zangu niwaambie.
Pointi.
Mungu atakaposhusha moto hapa, sidhani kama kuna mtu atakayebaki. Kwa maana wanasema usimtumainie mwanadamu, bali nitumainie mimi Mungu niliyekuumba wewe, niliyeumba mbingu na dunia.
Sasa sisi sawa, sisi tunatumainia bangi tupone, ama nyie mnasemaje?
bangi.
Bangi ndo msingi.
Hii pointi wanasema wachawi wanakimbia bangi majini nini bangi.
Kweli kuna maneno ya kimungu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Acheni naye huyo.
Tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Sasa we achana naye huyo.
Tusali, tumrudie Mungu,
Tafuteni bangi.
Hapa, yani
tusali.
Hapa nyumbani
hapa jambo lilobaki ni bangi.
Nyie.
Kwanza bangi ukivuta. Bangi ukivuta.
hapa tukatafute.
Oya.
Dubu. Dubu. Ah, sikiliza, bangi ndo mkombozi. Bangi. Ukipata bangi itakuwa vizuri.
Na tukipata maji. So unashtuka vitu kama aha. Vitu kama hivyo afu kiberiti.
Oh, rudisha fegi yangu hiyo.